Klabu ya Simba ya Tanzania ilifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2024-2025 baada ya kuongoza kundi A kwa point 10. Katika hatua hii Simba itakutana na Al Masry ya Misri ambayo ilimaliza nafasi ya pili katika kundi D hatua ya robo fainali. Mechi za robo fainali Simba itaanzia ugenini na kumalizia nyumbani kutokana na kumaliza kama vinara wa kundi lao. Hii si mara ya kwanza kwa Simba na Al Masry kukutana katika michuano ya kimataifa. Mwaka 2018 timu hizi zilikutana katika raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho ambapo zilitoka sare ya 2-2 Dar es Salaam na sare ya 0-0 kule Misri, matokeo ambayo sasa yaliwezesha Al Masry kusonga mbele kwa faida ya mabao ya ugenini. Mashabiki wa soka barani Afrika wanatarajia mechi kali baina ya Simba na Al Masry ya kule nchini Misri, mechi ya kusisimua kabisa kati ya miamba hii miwili, huku kila timu ikipania kusonga mbele hadi hatua ya nusu fainali.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.